Kwa majina naitwa Mkoba Athumani Bakari, ni daktari wa mifugo, natokea halmashauri ya wilaya ya Mlimba. Tuko hapa katika banda letu la maonyesho ya Nane Nane kwa mwaka huu 2026. Tumewaletea mifugo mbalimbali. Tuna ndege aina tatu, tuna sungura na tuna mbuzi. Sasa katika ndege aina tatu, tuna ndege aina ya kwanza ni kuku. Kuku hawa ni weusi, aina ya Malawi, kitaalamu huitwa Black Australorp. Sasa hawa kuku walitokea Australia, baadaye wakaingia nchi za Afrika, walijulikana sana Malawi. Baada hapo wakaenea nchi zote za Afrika. Sasa hawa kuku ni wanakuwa ndani ya muda mfupi, wana uwezo wa kutaga mayai 250 mpaka 300 kwa mwaka. Sasa ukija kuangalia ni kuku ambaye anafaa kwa nyama na vile vile kwa mayai. Kwa hiyo ana malengo mawili tofauti na kuku mmoja kienyeji ambaye anataga mayai machache. Vile vile tuna kuku wengine aina ya Brahma. Hawa Brahma ni mbegu ambayo ilianzia Marekani, baadaye ikasambaa katika nchi zetu za Afrika. Kwa hiyo ni kuku ambao wanakuwa ndani ya muda mrefu, wanavutia, wana manyoya mpaka miguuni ukiwaangalia, na vile vile wanaweza kuishi katika mazingira magumu. Wanavumilia magonjwa sehemu ambazo zenye shida ya magonjwa mbalimbali. Hawa kuku wanastahimili sana, na ukuaji wao ndani ya muda mfupi, ndani ya miezi 6 kuku ameshakuwa mkubwa tayari, unaweza anaanza kutaga mayai, ukatumia mayai, na vile vile mwenyewe kama una majogoo unaweza ukatoa ukayauza. Ndege aina ya tatu tunao bata. Bata tuliokuwa nao hapa ni bata wa kisasa ambao tunaita mbegu zilizoboreshwa. Bata hawa kwa kitaalamu wanaitwa Peking. Ni bata maji, bata weupe, unaweza ukatumia kwa matumizi mbalimbali. Ikiwa mojawapo unaweza ukafanya kwa ajili ya nyama, kwa sababu anakuwa ndani ya muda mfupi, ndani ya miezi 3 bata yuko tayari kwa ajili ya kuliwa ukimfuga vizuri. Na vile vile ana uwezo mkubwa wa kutaga, anataga mayai 200 mpaka 250 kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo almost karibuni kila siku anataga. Umbo lake ni dogo, lakini linakuwa ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo ni thamani yake iko juu kwa sababu anapendezesha mazingira. Unaweza kumtumia kwenye garden kupendezesha mazingira, unaweza kufuga samaki na bata wakawepo ndani ya bwawa lile, kutumia bwawa. Kwa hiyo kawa na matumizi mawili, umefuga samaki na vile vile bwawa hilo unatumia kwa bata. Kwa hiyo unakuta umepata tija. Vile vile tuna sungura. Sungura tunao wa aina tofauti tofauti. Tuna wale sungura weupe ambao ni German White na hawa sungura weusi. Sungura ni nyama nyeupe, ni nyama ambayo inaopendwa sasa hivi. Ukija kuangalia sasa hivi tunahimiza swala la lishe. Kuna wengine wenzetu wana changamoto ya kula nyama nyekundu. Akila nyama nyekundu basi anapata maumivu, sikia kwenye joint, anapata gout tunaita, na matatizo mbalimbali, na wengine wana allergy ya nyama nyekundu. Kwa hiyo wale wao wanashauriwa wale nyama nyeupe. Ukiacha bali yoyote anaweza kula, lakini vile vile inatumika vizuri zaidi kwa watu ambao ni special na changamoto ya nyama nyekundu. Kwa hiyo tunahamasisha vile vile wananchi waweze kufuga hawa wanyama wadogo wadogo ambao hata ukiwa na eneo dogo unaweza ukafuga na maisha yakaenda. Vile vile tuna mbuzi, tuna mbuzi wa maziwa. Mbuzi wa maziwa tunao Norwegian. Hawa wenyewe wanaweza akatoa mpaka lita 3 kwa siku kama wanalisha vizuri, wanakula vizuri, wakishiba basi unaweza kupata lita 1.5 mpaka lita 2 wakati mwingine, na jioni unaweza kupata lita 1 kwa mbuzi moja. Kwa hiyo unaweza ukafuga ndani ya eneo dogo, ukaweka mbuzi wako ukapata maziwa, na vile vile wakati mwingine unaweza ukapata nyama. Si hivyo tu, ukiacha huu ufugaji wa wanyama wadogo wadogo, vile vile tuna malisho. Tuna malisho ya mifugo, tuna mbegu tulizopanda kwa ajili ya malisho ya mifugo. Tunazungumzia ng'ombe, unaweza ukalisha ng'ombe, unaweza ukalisha mbuzi, unaweza ukalisha kondoo, vile vile mpaka malisho mengine unaweza ukalisha kuku. Tumepanda kwenye mashamba yetu. Tuna mbegu ya kisasa sasa hivi ya malisho tunaita Juncao, ambayo inakuwa ndani ya muda mfupi, ndani ya miezi 3 yale nyasi zimeshashika, unaweza ukakata zile nyasi na kupandikiza eneo lingine. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi nyasi zinakuwa zimeshaenea. Ni za kisasa, na unaweza mara nyingi huwa tunatumia kwa kukata na kulishia mifugo. Unakata, unavuna, Unaenda kulisha mifugo. Si rafiki sana kuingiza ng'ombe wakazila, tunapendelea kukata. Vile vile tuna aina nyingine ya protini ya majani tunaita blue pea. Blue pea na red pea. Blue pea yenyewe huwa inalala, red pea huwa inalala, blue pea huwa inatambaa. Hizi ni protini. Haya malisho unaweza kutumia kuwapa kuku, unachukua unayakatakata, ukishakatakata unawekea kuku wanakula. Vile vile unaweza ukalishia ng'ombe, kwa sababu ng'ombe na mbuzi wa maziwa huwa wanahitaji virutubisho. Sasa vile virutubisho vile huwa wanahitaji protini ili waweze kutoa maziwa. Sasa protini unaweza ukaipata kupitia hayo malisho, hayo majani ya blue pea na red pea. Unavuna, unauza katakata, ukachanganya na pumba, ukawapatia mbuzi wako asubuhi kidogo na jioni kidogo, au ukawapatia ng'ombe wako. Kwa hiyo unahakikisha wanapata maziwa na vile virutubisho muhimu. Vile vile tuna malisho mengine tunaita elephant grass. Elephant grass ni majani ya kawaida, lakini nayo yanafaa kwa malisho. Unaweza ukakata ukalishia mifugo yako, kwa sababu changamoto hizi za kupunguza migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Sasa tunahamasisha watu wapande malisho. Sasa mojawapo watu tunawakaribisha wananchi waje kutembelea katika mabanda yetu ili waweze kujifunza jinsi ya upandaji majani. Ukipanda majani na malisho haya unaweza kupunguza migogoro katika maeneo yetu, kwa sababu mtu ana uhakika kupata malisho katika eneo lake, anakata na kulisha mifugo yake pasipo kwenda kulisha kwenye mashamba ya watu au kulisha maeneo ambayo yasiyostahili, badala yake au kuzurulisha mifugo, badala yake anakata anakuja analisha nyumbani kwake. Unakuwa ufugaji wenye tija na kuutilize vizuri ile ardhi. Vile vile tuna mashine ya kutotoleshea vifaranga. Mashine hii ya kisasa, ambayo mashine hii ni automatic, ina uwezo wa kuchukua mayai 96 kwa pamoja, ambayo anaweza kaimudu hata mfugaji mdogo wa kawaida tu. Hii mashine inageuza mayai yenyewe. Kwa hiyo ukiweka wewe unajua tu kama hili la kuku baada ya siku 21 linakuwa limeanguliwa. Kama hili la bata kama hili baada ya siku 28 yai limekuwa limeanguliwa. Kwa hiyo kwa sababu sasa hivi ufugaji wetu ni wa kisasa, tuna bata hawa wa kisasa kama nilivyoeleza mwanzo, Peking. Hawa bata huwa hawatamii, anataga yai na kuliacha. Madume yapo yanarutubisha, lakini hawana desturi ya kuwatamia. Vile vile tumesema tuna kuku wetu hawa ambao ni black wa Malawi, huwa nao hawatamii. Tuna hawa kuku wetu wengine vile vile hawatamii. Mbegu za kisasa nyingi sasa hivi huwa hazina tabia ile ya kuwatamia. Kwa hiyo uwepo wa mashine hii unaweza kuleta tija wewe uhakika wa kupata vifaranga na kulea vifaranga mpaka baada ya muda fulani unawatoa wote kwa pamoja. Kwa hiyo uhakika wa kupata vile vizazi vile kwa kutumia mashine hii. Kwa kifupi, nipende kuwakaribisha wananchi wote kwenye banda letu la halmashauri ya wilaya Mlimba waweze kujifunza. Kuna watapata elimu mbalimbali kama nilivyoelezea, tunahamasisha sasa hivi ulaji wa wanyama wadogo wadogo kama chanzo cha protini ili kuepukana na magonjwa haya ya unyafuzi kwa watoto na kwa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi wetu waweze kujifunza ili tuweze kupata ule ufugaji bora na wenye tija. Asanteni sana.